Naitwa Fredrick Kinaro, chairman wa bodi ya Isiolo Gender Watch. Na kwanza naweza sema leo ni siku muhimu sana, ambaye ni siku ambaye tunasema ni World Women Day, na kama Isiolo Gender Watch sisi ni siku tunajivunia sana, kwa sababu hasa Isiolo Gender Watch kama unavyojua ni moja ya wale ambao ni watetezi wa haki za kina mama.
Kile kitu ambaye imeweza kutusaidia si kama kina mama ni vertical bags ambazo tumeweza kupanda kwa manyumba. Kuna karai, kuna mitungi ambazo zimepasuka. Kupitia Gender Watch waliweza kutufunza na pia shirika zingine kama PACJA wakaweza kutufunza sisi kama kina mama, na wakaweza kutufadhili na vitu mbegu ambazo tunaweza kupanda katika boma zetu.
Sasa tuliambia kila mama tuweze kununua land, na hiyo land tutanunua namna gani? Tukasema hata sisi wenyewe tunaweza kujinunulia.
Hii ni habari ya Headmaster Networks. Unatazama Headmaster Networks. Hii ni habari ya Headmaster Networks.
Hii leo dunia ikisherehekea siku ya kina mama duniani, kaunti ya Isiolo haijaachwa nyuma. Sherehe hizi zikiandaliwa Kilimani, wadi ya Burat, kaunti ya Isiolo. Ni sherehe ambazo zimewaleta pamoja kina mama kutoka kwa vikundi tofauti kama vile Eveready, Harmony na Sanyo chini ya shirika lisilo la kiserikali Isiolo Gender Watch kwa ushirikiano na mashirika kama vile KPCG na PACJA, na kujadili kuhusu mabadiliko ya tabia nchi na jinsi inavyoathiri kina mama.
Kwa majina naitwa Anne Mojo kutoka Sanyo CBO, mimi ni chairperson. Kile kitu ambaye imeweza kutusaidia si kama kina mama ni vertical bags ambazo tumeweza kupanda kwa manyumba. Kuna karai, kuna mitungi ambazo zimepasuka. Kupitia Gender Watch waliweza kutufunza na pia shirika zingine kama PACJA wakaweza kutufunza sisi kama kina mama, na wakaweza kutufadhili na vitu mbegu ambazo tunaweza kupanda katika boma zetu, ndio ili iweze kusaidia tuache kuwa tunakimbia kila jioni kwa soko. Hizo vitu imeweza kusaidia sisi kama kina mama, kwa sababu mara nyingi unakuta mama mtoto mdogo unamtuma msichana usiku, jioni unamtuma sokoni. Ukimtuma huyu msichana sokoni unakuta anashikwa, anabakwa. Lakini ukiwa na hizo vertical bag nyumbani unakuta uko na mboga yako, uko na kitunguu, uko na ile vitu ambazo kina mama wanatumia kila jioni kwa boma zao. Pia tunafuga asali ambayo mara kwa mara unakuta inasaidia sisi kama kina mama. Mara mingi ukitumia katika watoto wadogo unakuta inasaidia kwa watoto wadogo, ambayo hiyo pia inasaidia kwa climate change ambayo tuliweza kupatiwa na county na ilipitia kwa kupitia Gender Watch kwa group ambayo inaitwa KRDF. Tuko na hiyo asali nyumbani, tuko na panda miti ambayo hiyo kupanda miti inasaidia kwa upande ya kupata pengine kama sasa vile tumekaa hapa chini ya hii miti inasaidia kwa mara nyingi hatutumii hema. Kama sasa hii tumekuja hapa mkutano hatuna hema, tumetumia miti yetu ambayo wazazi wetu waliweza kuhifadhi, sisi watoto wao tumeweza kuja kutumia.
Kwa majina naitwa Selina Hospital, nimetoka Eveready Grassroots. Eveready ni grupu kidogo, tulianzisha ni kama miaka 2 sasa, na vile zimeanzishwa kwa hiyo miaka 2 tumeweza kupiga hatua. Tuko nini? Tuko groups 27, tuko group 27 na tuko na members 750. Na tuliona sasa vile tunaweza kusaidiana, tutasaidiana namna gani?
Tuliweza kwa ajili tuko na VSLA. Kina mama wameweza kuingia kwa ma VSLA, ika pesa kidogo na kukopa. Sasa tuliambia kila mama tuweze kununua land, na hiyo land tutanunua namna gani? Tukasema hata sisi wenyewe tunaweza kujinunulia. Tuliweza kuchanga kila mama shilingi 1,000 moja, tukapata 400,000 na tukaweza kununua land. Na hiyo land yetu saa hii iko, na ndio saa hii tena tunachanga pesa ingine ya kujenga. Tunataka kujenga social hall, tuone income ile inaweza kutukujia kwa hiyo hall. Na pia tunataka kupanda aloe vera ili isaidie kina mama kama mambo ya biashara, na kupanda pia miti, kupanda nursery ya miti. Tumeona kwa hii area yetu miti zimeisha sana. Miti zimeisha kwa ajili watu wanakata miti. Na vile watu wanakata miti ni vile wao kuwa na habari. Lakini sasa tumeweza kuelimisha hawa mambo ya climate change. Na hata wale wanakata miti, tunataka hata serikali waingilie hawa. Waone, wafundishe hao mambo ya kukata miti sio mzuri.
The chairman wa Harmony Action Network. Harmony Action Network is a unifying platform for community-driven transformation. Tuna a number of activities ambazo tuna undertake, and before I go to that, why do we choose to have Harmony? Mbona tulichagua group yetu ikuwa Harmony? Kwa sababu kuna mambo ambayo yana ama things that are affecting the community that we are living in. Kuna things like kama climate changes, kuna challenges zile za climate hapo within that area. Pia kuna changamoto pia za ubaguzi wa kijinsia. Hata pia ni one of the challenges ambazo nataka kuaddress.
Naitwa Frederick Kinaro, chairman wa bodi ya Isiolo Gender Watch. Na kwanza naweza sema leo ni siku muhimu sana, ambaye ni siku ambaye tunasema ni World Women Day, na kama Isiolo Gender Watch sisi ni siku tunajivunia sana, kwa sababu hasa Isiolo Gender Watch kama unavyojua ni moja ya wale ambao ni watetezi wa haki za kina mama, na ni watu ambao wanajihusisha na mambo mengi, hata mambo ya climate change. Na siku ya leo ni siku ambayo tumeweza kukaa chini na kuangalia mambo mengi. Tumeangalia mambo ya FGM.
Q in Kinaro and others. Wito umetolewa kwa kina mama jimboni kujitokeza na kujukumika ili kuyachunga mazingira.
I also want to take the opportunity and appreciate our key partner, Gender Watch, who ambaye tumekuwa tunafanya kazi na hawa through Grace. They have been doing a lot of, wamefanya kazi nzuri sana. They have been doing a lot of good work and they have, yani ukiangalia the work that, nikisikiza venye mnaongea na venye mnasema inamaanisha mnafurahia kazi yao, ama si hivyo? Mmefurahia, si ndio? Sisi kwetu inatufikia, yes, lakini sasa nyinyi ndio mko hapa hivi mna feel the impact. Nyinyi ndio mnaelewa kenye wanafanya. Na nimewasikiza nyinyi wote nikaona yenyewe it's true, Gender Watch is doing a good work. They have been our key partner. Gender and this is second time tunafanya Women's Day with Gender Watch. Kulikuwa the other time, this is the second time. Yani, and this one now makes it inawafanya wakuwe our, it's called our focal point. Ukiangalia changamoto ambaye wanawake wa Isiolo wanapitia, kama saizi ukiangalia hii janga yenye tuko nayo, una observe that they are really being affected by the climate issues, tabia nchi. Yes, they wanakuwa affected sana na climate issues, and they are the most people who are more impacted in terms of climate issues. When it comes to conflict, wanakuwa impacted. When it comes to, ukiangalia venye mkubwa wetu hapa alikuwa anasema, yani wanawake, they are the homestead people. Hawa wanaenda kuchota maji, hawa wanaenda kufanya nini, alafu hii jua inawachoma, ama maji hakuna, wanaenda mbali kutafuta hiyo maji. It's really hard for them, you see. So celebrating today as Women Day, it's a very important day for all of us. And as Isiolo women celebrating it, yani we take it from heart. I'm part of the Isiolo women. Naambia natoka Bulapesa hapa. Yeah, and we take it at heart. Now, wanawake, they do a lot. Like me personally, I was raised by my grandmother. Yeye ndo anakumbuka alikuwa anaamka saa 10 ya usiku, anahakikisha nyumba moja tu ya matope hapo, amepika chai, amenivalisha uniform, nimeenda shule. Hajui kusoma, but mimi nimepelekwa shule.
Saizi ame pass away, but mnaona product yake, amejaribu. Amefanya ni yeye amenilea. After yeye, wamama wengine wakaendelea kunisaidia, nikasoma shule mpaka nikafika mahali niko. Sasa nyinyi nikisimama mbele yenu leo mnaona shosho yangu amejaribu. Hakuwa anajua kusoma, lakini kenye alifanya ni ali make sure every day anaamka, hiyo mbuzi yake kidogo anauza. Nimesoma hapa Sunrise. Anauza, anaenda shule hapa hivi, narudi jioni hapo Bula Pesa, hivyo tu. Yani amejaribu yeye mwenyewe.
Kwa majina ni Halima Dida, mimi ni mwenyekiti wa shirika la wakina mama wa kutoka madhehebu mbalimbali katika jimbo la Isiolo. Leo niko na furaha tumeweza kusherehekea siku ya kina mama duniani, International Women's Day. Ni siku muhimu sana ya kuweza kuwa tuna celebrate ama tunasherehekea zile juhudi ambazo kina mama wanafanya katika jamii, katika familia zao, katika sehemu zao za kazi, katika zile mashirika za jamii, civil society. Kwa hivyo tumekutana kwamba tusherehekee mchango wa kina mama katika jamii yetu kwa sekta mbalimbali, sekta ya usalama, ya afya, sekta zote katika maisha yetu wamama wamekuwa wakichangia. So leo imekuwa ni siku muhimu tumeweza kucelebrate, na mimi kama mwenyekiti wa kina mama wa mashirika ya madhehebu mbalimbali nimeona ni fursa nzuri ya kuweza kuwapea ule ujumbe ya kuweza kupeleka watoto wasichana wa kati ya miaka 10 na miaka 14 kuwapeleka katika ile chanjo ama vaccination ya against cervical cancer. So nimeweza kuwahimiza kwamba wasichana wakipita hiyo stage ya between 10 to 14 years itakuwa haiwezi kuwasaidia. Kwa hivyo nimewahimiza na kuwaomba kwamba sisi kina mama ambao tumeweza kuolewa ama tumepita hiyo umri hauwezi kusaidika na ile chanjo, lakini wale watoto ambao wako katika huo umri wanaweza kusaidika.